Uongozi wa shule ya Martyrs Uganda katika kaunti ya Machakos umejipata matatani kufuatia madai ya watoto wanane kulawitiwa shuleni. Watoto hao hawafahamu kinachoendelea baada ya maafisa wanaoshughulikia maslahi ya watoto kuwaokoa kutoka kwa shule ya Martyrs Uganda ambayo ina makao ya watoto yatima. Hatua hiyo imechukuliwa kufuatia kijana wa darasa la 6 kumwarifu mamake kuwa alilawitiwa na mpishi. Mama huyo naye alipiga ripoti kwa vyombo vya usalama tarehe 11 mwezi huu. Leo maafisa wa kulinda haki za watoto walikuwa mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Brenda Bato katika mahakama ya Machakos kwa ajili ya mchakato wa kuwatafutia makao watoto hawa. Inadaiwa mshukiwa ambaye yuko mafichoni alikuwa akiwatisha watoto kuwa hata waongezea chakula wasipokubali matakwa yake.
It's really sad for an institution registered to care and protect children to fail in their mandate and allow such an heinous act to happen to young vulnerable children. It pains us.
Mwanafunzi huyu wa darasa la 6 katika shule hiyo na ambaye jina lake tumelibana kwa sababu za kisheria na kiusalama, anasema mpishi huyo aliwahi kumtendea unyama huo baada ya kumpa wali na mchuzi na kumtaka asitoboe siri.
Aliniambia ninyamaze, nisiambie mtu kama amenifanya hiyo kitu. Nikamwambia sawa, sitasema. Alafu akaanza kunifanya.
Mkurugenzi wa masuala ya watoto kaunti ya Machakos Salome Muthama ametamaushwa na kilichojiri.
We will be on the lookout and we will ensure that all the children committed to these institutions are well taken care of.
Ingawa polisi hawajazungumzia tukio hilo, uchunguzi umeanzishwa na mpishi huyo anasakwa. Kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa Jumatano ijayo. Visa vya wanafunzi kudhulumiwa kimapenzi imeweza kuripotiwa katika sehemu mbalimbali nchini. Hata hivyo, kwa sasa uchunguzi umeanza kubaini ukweli wa mambo kuhusu wanafunzi ambao wanadaiwa kulawitiwa katika shule hii. Kaltun Jama, NTV katika kaunti ya Machakos.